Endelea.
Walisema Christmas
Unaona mazoezi haya? Haya anatakiwa afanywe mpaka kesho. Ni vile tu uwanja unataka. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa.
Sasa
walisema
Lakini bahati mbaya uwanja
watapumzika saa ngapi?
Christmas kocha wana wasiwasi naye.
hauna taa. Eh?
Walikuwa na wasiwasi Christmas pengine eh?
Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Kwa Dodoma jiji.
Na kocha wenu mtamba naye.
Na Said Ibrahimovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana.
Wasiwasi.
Amna, yupo sana.
Ali, mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi akapata bao, lakini hii leo mabao matatu. Kwako wewe faraja kiasi gani kuona the return of Prince Dube?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri hili. Tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
Wewe ndio ulompeleka kwa mchungaji?
Kwa mchungaji, kuna mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
Mbona kama hawapeleki wachezaji wao kwa wachungaji?
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea. Kamaliza kutapika achia clip.
Alisema usio paka waombewe.
Alimtegea yule kaachia clip.
Lakini naye kidogo ilipe jana.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
Ukafate nini? Ukafate nini?
Atakaofunika kwenye sema jezi.
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
Kuna kitu naona kosa.
Ali, leo tumeona
Lakini uzuri Dube akupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake.
we
Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi.
Kwa hiyo inamaanisha yeye kidogo kwake mambo yalikuwa ni mazito zaidi.
Tatizo lilikuwa kubwa zaidi. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kaombewa akamaliza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndo mwendelezo. Tayari goli la 4 hili. Niliwaambia top scorer goli ngapi wa ligi? Goli 7.
saba
7 toa 3 tukutane na Prison.
inakuwa bado 4. Pengine zitarudi zote
7 toa watu bakia ngapi?
4.
Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince Mpumelelo Dube we
Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Nimeona matangazo ya mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa. Tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy, mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga mwenye Okay.
Mwanga wa Mungu sijua.
Kwa kule mlikuwa mna
Machoni kama watu taa. Zima. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu. Imewauma hii.
Leo tumeona wachezaji wenu
Unajua malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo. Kwa huu ni mwendelezo.
Waliomba jana leo mpoteze kwa sababu ya kesho.
Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
anayeumia
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda nne, zinakuja tano, tuondoke hapa. Subutu. Tuko sana hapa.
mpo sana.
Sana hapa na ikibidi tutaongea na halmashauri. Huito tu Yanga Complex.
Maana
Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex.
maneno sio mageni hayo kwako, lakini yale mlisema
Ndio nasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu uelewi?
Ali, umeona jinsi ambavyo leo magoli ya wapinzani wenu yanapopatikana, issue ya golikipa wewe unaionaje?
Sio unajua makosa yaliyotokea leo alofanya Khomeini Abubakar. Kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye finali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea. Lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Urejeo wa Kibwana Shomari.
Hii nilisahau.
msahau vipi bwana?
Kibwana nimemkuta hapo. Ananiuliza hapo benchi, nilikuwa nazungumza naye.
Kabla ya mechi bado
Ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe ananitoa. Ananiambia hapo. Nikamwambia alikuwa na mnao.
kizungu
Alikuwa na yeye kwamba angenitoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angenileta kulia. Kama kulia nimechoka niko Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana.
Kwa hiyo nikamwambia Kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana, Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri, naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumeona Faridi.
Faridi amecheza leo, Shua Boy amecheza leo, bodaboda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, yeah. Bodaboda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
Uwanja unamtosha huu?
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
Amalizi mbio.